Ni kuhakikisha kinakuwa kitega uchumi kitakachoiwezesha dayosisi kuendelea kupata uwezo wa kuhudumia wahitaji mbalimbali ambalo ndio lilikuwa lengo kuu, lakini pia kuwezesha Watanzania watakaobahatika kupata fursa ya kufanya biashara zao katika jengo hili. Mbali na hayo, jengo hili litatumika kulipamba jiji letu la Dodoma, lakini pia kuweka historia ya kipekee duniani, maana hata wenzetu kutoka baadhi ya mataifa wamemwomba Baba Askofu waje kujifunza uwekezaji kupitia maaskofu wao. Sisi wabunifu litatusaidia kututangaza zaidi kibiashara na kuonyesha kwamba sisi Watanzania tunaweza kufanya mambo mazuri na tupewe fursa zaidi ili kuitumikia nchi yetu kupitia sekta ya ujenzi. Jengo hili lina ukubwa wa mita za mraba 3123 bila eneo la chini la basement ambayo ni maegesho ya magari yapatayo 34. Pia kuna eneo la juu la maegesho ya magari ambayo ni 15. Haya ni maeneo ya ndani ya jengo, lakini pia kuna maeneo mengi zaidi kwa ajili ya maegesho ya magari nje ya jengo. Jengo hili limegawanyika sehemu kuu tatu ambazo ni maeneo ya upangishaji, maeneo ya maegesho ya magari, ukumbi wa mikutano wa kisasa ambao unaweza kuchukua watu 300. Jengo hili lina mifumo ya kisasa ya ulinzi, CCTV kamera, upozaji hewa, air condition, mifumo ya kuzima moto, mifumo inayowezesha watu wenye changamoto mbalimbali kufika eneo lolote la jengo, maana yake lifti pamoja na ramp. Lakini tuna mifumo ya kuzuia sauti kwenye kumbi ili kusio na mwingiliano wa sauti zinazotoka kwenye ukumbi na kusumbua watu wengine. Tuna standby generator kwa ajili ya backup system umeme utakapokuwa umekatika. Gharama za jengo ni bilioni 8.4. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza na kukushukuru kwa jinsi unavyowezesha sekta binafsi kufanya kazi kwa ukaribu na serikali na kuhakikisha migogoro ya mikataba ya ujenzi inaondoshwa ili kuwapa fursa zaidi wazawa kuitumikia nchi yao. Kwa kutumia michoro, lile bango la kwanza linaonyesha kampuni ambayo ndio ile pale ni K&M Archiplan, lakini na kampuni zingine ambazo ziko hapo. Kwa sasa hivi kwenye mchoro wa chini tuko eneo hili hapa la mbele ambapo ndio tunapotoa risala hii. Baada ya hapo tutaingia ndani ya jengo na kuendelea na ratiba zingine. Hizi ni ramani mbalimbali za jengo, hii ikiwa ni ground na hii ikiwa ni first floor na second floor. Hili ni eneo la basement ambapo tunaegesha magari yapatayo 34 chini ya jengo. Huu mchoro unaonyesha jengo letu ukilikata kama mkate, huku ni basement, ground floor, hili ni eneo la ukumbi ambalo headroom yake ni kubwa, lakini maeneo mengine ni haya. Picha mbalimbali hizi zinaonyesha jengo letu lilivyobuniwa, lakini pia hata lilivyokamilika linaonekana sawa sawa na picha hizi. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa kusikiliza taarifa yetu.
Makofi mengi tafadhali. Naam, sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja kulifungua jengo hili rasmi kabisa, na niombe usogee pale kwenye mtu mwenye mkasi, sogea pale tafadhali. Sogea pale kwenye jiwe kule. Naomba maaskofu tu ndio waje, wengine wote naomba tubaki hapo nyuma ili muonekano uwe mzuri. Maaskofu kushoto na kulia tafadhali. Naomba nisizibwe kidogo hapa niweze kuona kinachotokea. Sasa baada ya
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 1, 2, 3. Samahani kidogo. Kanisa la Anglikani Tanzania, Diocese ya Central Tanganyika. Jengo hili la Kitega Uchumi limefunguliwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 15 Agosti 2023. Makofi mengi na tumshukuru Mungu. Sasa Mheshimiwa Rais, tunaomba uje ukate utepe. Mababa askofu tena, naomba mpambe Mheshimiwa Rais. Niombe mkuu wa mkoa uwepo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi naomba upite kule tafadhali, na mbunge wa Dodoma mjini piteni huku.
Mkiwakilisha walio wengi natingwa. Naam, hapa ninaonekana. Sasa tukiwa tayari, naomba tutulie wote tafadhali. Mheshimiwa Rais, naomba nihesabu. 1, 2, 3.
Moja.
Makofi mengi kabisa. Sasa Mheshimiwa Rais, karibu utembelee. Naomba waende watu wachache, wengine wote naomba tuende kwenye jukwaa kuu. Wengine wote naomba twendeni jukwaa kuu tukamsubiri Mheshimiwa Rais. Hii ni pamoja na mimi mwenyewe. Kwa sababu ya nafasi ndogo, naomba wote twende kule tukamsubiri Mheshimiwa Rais tafadhali. Twendeni tukamsubiri Mheshimiwa Rais jukwaa kuu. Asante sana. Naam, samahani kidogo nipeleke cha kusemea. Samahani kidogo. Anayetoa maelezo yuko wapi? Ngoja sogea hapa nani? Albert sogea.
Hapa tulipo tuko juu ya basement. Huku chini tuna magari tunaegesha. Lakini juu yetu hapa pana floor zingine mbili kwa ajili ya upangishaji. Na nyuma yetu hapa tuna ukumbi wa watu wapatao 300. Ndio Mheshimiwa Rais. Tuna lifti za kupanda, mojawapo hii hapa na ipo nyingine ya upande wa pili. Tumezingatia sana watu wenye changamoto mbalimbali.
Yeah. Basi viongozi wengine wote tunaomba mchukue nafasi zenu. Naomba msimame tafadhali. Brass band uwe tayari, simameni wote. Na kama tumekubaliana tumpokee kwa vigelegele sana. Kina mama nisikie vigelegele tafadhali. Makofi, makofi na vigelegele nisikie tafadhali. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiambatana na baba askofu.